Haleluya. Haleluya, msikilizaji wangu, nakusalimia katika jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa kunipa nafasi hii ili nikaweza kunena na wewe ili neno la Mungu ambalo ni neno lina uzima, ni neno lina uhai ndani yake. Na kwa hivyo ningependa moja kwa moja tuweze kuomba na kisha tuweze kuombea mambo matatu ambayo ni ya maana sana, maana inatuguzia sana kama taifa na kama kanisa. Kwa hivyo tuweze kuomba, tuendelee. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na ninakuinua, maana ni Mungu unayesikia maombi yetu wakati tumeomba. Wewe ni Mungu unayeyasikia maombi yetu. Nakushukuru na tunaliinua jina lako. Naomba ni kwa sababu ya ibada yetu tunapoanza na tunapoendelea, naomba uwepo wako, nguvu zako, neema yako ikawa juu yangu na juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Naombea msikilizaji wangu akiwa pale nyumbani ya kwamba hili neno litaweza kuguza maisha yake, litaweza kubadilisha maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kuwa mwanzo wetu wa ibada, pia utamatisho wetu. Uinuliwe na utukuzwe milele, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na pia tumeamini. Amen. Kwa hivyo ningependa tuweze kuombea mambo matatu ambayo ninaamini ya kwamba inatugusa sana wakati kama huu, na ni mambo ambayo tunafaa kuiombea, ni mambo ambayo tunafaa kuiombea sio mara moja ama mara mbili ama mara tatu, ni mambo ambayo tunafaa kuombea. Na kwa hivyo jambo la kwanza ningependa tuombee taifa letu na pia tuongee viongozi wetu, na ili Bwana akaweza kuwasaidia, akaweza kuwatumia katika ile hali ya janga ambalo liko katika taifa letu, kuwatumia kuleta sanity in our nation. Na kwa hivyo na tuweze kuomba. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua na ninalibariki jina lako. Ni asante kwa kunipenda na pia kupenda taifa letu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba umetupatia nafasi ya kuweza kuwa katika ibada kukumbuka taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mkono wako ukaunyosha juu ya taifa letu. Naomba mkono wako Mfalme uliye na uweza na nguvu ukaunyosha Mfalme juu ya viongozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Naombea kiongozi wa taifa letu ambaye ni our president, namuombea hekima, namuombea Mungu wetu Bwana wakati kama huu ya kwamba you grant him sound mind in the mighty name of Jesus Christ. May you help him, O my Father, even as he gives some directives over this nation, O God. The Lord Almighty, you will also use him, O God, in a very special way in the mighty name of Jesus. Baba wetu utukuzwe na uinuliwe milele. Naombea walio chini yake ya kwamba watafanya kazi na umoja katika jina la Yesu Kristo. Na viongozi wote ambao mfalme wa ajabu umewapatia nafasi ya kuongoza taifa letu, ninaombea hekima yako mfalme katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba ni asante, utukuzwe na uinuliwe milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wa maisha yetu tumeomba na pia tumeamini. Amen. May God bless you. Kwa ambao tumeshiriki na wewe kuombea taifa letu, Bwana akutende mema. Jambo la pili, ningependa tuombee kanisa. Hili jambo la kufanyia ibada manyumbani mwetu ni jambo ambalo hatujaliweza kuwa nalo katika taifa letu, lakini nashukuru Bwana amesema kwamba all things work together for good. Na kwa hivyo ningependa tuweze kuombea taifa letu, amen, tuombee kanisa wakati kama huu ambao tunaamini ya kwamba liko na kesho ya taifa, liko na kesho ya jamii. Na kwa hivyo ningependa tuombee mwili wa Kristo na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa sababu ya kunipatia hii nafasi na tukaweza kuongoza watu wako kuombea jamii zetu, kuombea Mungu wetu Baba wetu kanisa katika jina la Yesu Kristo na kuombea taifa. Wakati tunaomba ni kwa sababu ya kanisa, the state that we are in, oh Jehovah Lord, at this time, I pray that Lord you strengthen us, oh God, even as we trust in thee in our home altars, oh God. We also trust that Lord, you also work in a way the Lord will help us, oh God, to remain strong even in the midst of this crisis, oh God. May you help us, oh God, to remain strong in the mighty name of Jesus. We are, oh God Almighty, one as a church, oh dear Father, Praying for the nation, Jehovah God, praying for the destiny of this nation, my Father, in the mighty name of Jesus. So we pray the Lord Almighty will be with us, help us, Lord, even at the time that I see that, oh God, the world is eager to hear from you what you are saying from the church, in the mighty name of Jesus. I pray that, Lord, the revival of the church will get back, the Shekinah glory will get back, in the mighty name of Jesus, at this time that we are strengthening our home altars in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord, and we give you praise. And Lord, we pray this trusting and believing in Jesus' name. Amen. Amen. So Mungu akubariki sana. Tunapoendelea na kuomba, ningependa tuombee jamii. You remember that a strong family will build a strong nation. A strong family will build a strong nation. A strong family will build a strong community. And so I want us to pray for the families, that the Lord at this time will also help us to remain united. In Jesus' name, let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, I want to thank you, and Lord, I want to bless your holy name. Thank you, Father, Lord Almighty, for the families. I pray that, Lord, you stretch your hand of mercy over, O God Almighty, the families, even at this time that there is Christ in our nation and even the whole world. May you help us to remain united, to strengthen our home altars, O God, and by our prayers, O God, let this nation, O King of all glory, stand in the mighty name of Jesus Christ. I pray for unity in our families. I pray for unity, O God, in the name of Jesus Christ, over every family that is listening unto me, in the mighty name of Jesus. May you work in a way that King of all glory, O God Almighty, will remain united, praying for the nation, praying for our own rights, praying for the church, O God, and praying for the whole world, in the mighty name of Jesus Christ. I pray for united family because this is your will. We thank you, Lord, and we bless you. And Lord, we pray this trusting and believing in Jesus' name. Amen. Amen. So Mungu akubariki sana wewe ambaye umeungana nami katika maombi ambao tumefanya mahali hapa. Tumeombea taifa letu, tumeombea kanisa na pia tumeombea jamii. Na kwa hivyo kwa wakati huu ningependa tuingie kwa neno ambalo Bwana ako nalo juu yetu siku ya leo. Na kwa hivyo tutaona neno katika kitabu cha Second Timothy ambalo ni neno letu la siku ya leo. Ni vizuri najua kwamba tumesikia habari nyingi kutoka kwa magazeti, tumesikia habari nyingi kutoka kwa social media, tumesikia habari nyingi kutoka kwa wanaripoti wetu, lakini pia ni vizuri tukaweza kusikia Mungu anasema nini ni kwa sababu yetu wakati kama huu. Mungu anasema nini ni kwa sababu yetu wakati kama huu. Na kwa hivyo ningependa tuingie kwa neno na ili tukaweza kubarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Na kwa hivyo tutaona neno in the book of Second Timothy, from Second Timothy 2 and verses 7. Remember, you are talking about reflecting moment. Reflecting moment ni vizuri kuona ya kwamba ni Paul alikuwa anaambia Timotheo ya kwamba wakati kama huu yale mambo ambayo nimeyaongea, that is what the Bible says, think about what I am saying. The Lord will give you understanding in all these things. That is the word of God. Think, meaning reflect. And in whatever you are reflecting, the Lord will give you insight. The Lord will give you understanding. And so, najua kwamba tuna zile directive ambazo serikali imetupatia ya kwamba tukue manyumbani hata siku ya leo. Lakini vizuri tutumie huu wakati kuweza kutafakari hili neno la Mungu ambalo ni la maana sana. Na kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu the same Paul verse 9, you can take us to verse 9, ambayo inasema ya kwamba the word of God is not bowed. Kumaanisha ya kwamba even if I'm in chain, it does not mean that the word of God is bowed. And because I preach this good news, I am suffering and have been chained like a criminal. But the word of God cannot be chained. Hilo ni andiko ambalo lina maana sana. If you are there, how can a young man or how can a young person stay pure? By obeying your word and following its rules. Ya kwamba kijana anaweza kukaa maisha ya utakatifu namna gani? Biblia inasema ya kwamba Ile hali ya kutii neno lake Bwana. Kwa hivyo neno la Bwana lina uwezo wa kutusaidia kukaa katika hali ya utakatifu. Na kwa hivyo tunaposoma katika kitabu cha Hosea 10 and verses 12, in the book of Hosea 10 verses 12, Biblia inasema ya kwamba tuweze kushibua, tuweze kutayarisha mioyo yetu until the Lord rain righteousness. Kwa hivyo ni neno ambalo litatusaidia kuishi na utakatifu. Ni neno ambalo litatusaidia kukaa maisha ya utakatifu. Ni neno ambalo litatusaidia kukaa jinsi ambavyo tunampendeza Bwana. Na kwa hivyo tunapoangalia pia, hiyo ni point number 4. Tunapomalizia pale point number 5, inasema kwamba it helps us to obey the Lord. Inatusaidia kutii Mungu. Na kwa hivyo unapoangalia the book of Psalms 119 and verse 33 to 35, utasoma pale na utaona ya kwamba neno la Mungu ambalo mwandishi anasema the law of the Lord. The book of Psalms 119 verse 33. Utaona ya kwamba this is the law of the Lord, and the writer is saying that help me, O Lord, to follow every one of your principles. Nisaidie Bwana kufuatilia kanuni zako. Ni jambo la maana sana, na kwa hivyo Bwana ndiye anatusaidia kufanya haya yote, anatusaidia kutii neno la Bwana. Na kwa hivyo tumeongea juu ya reflecting moment, na ni wakati huu vile Mungu anakuelekeza kufanya, ni vizuri tuweze kutii. Tunaposoma katika kitabu cha Genesis 12, utaona kwamba Mungu aliambia Abrahamu mahali ataenda kwa imani, atoke kwa baba yake, na akasema Bwana, Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia kwamba yule atakubariki nitambariki, na yule atapigana na wewe pia mimi nitapigana. Na tunaona ya kwamba kwa sababu ya kutii kwa Abraham, siku ya leo tunamuita baba wetu wa imani, na tunaomba baraka zake za Abrahamu. Na kwa hivyo kwa sababu ya kutii kwake kumpatia jina. Na kwa hivyo Kenya, wakati huu ambapo tuko katika janga, katika in this darkness, na pia kanisa, ni wakati wa kuweza kutegea neno la Mungu na tuweze kulifuata, tuweze kutii vile Mungu anatuelekeza. It is a high time to swallow our pride as Kenyan. It is a high time to swallow our pride as church and also families. And let us now take heed according to the word of God. Let us obey the word of God. Vile Mungu anatuelekeza, vile anasema tufanye, ni vizuri tuweze kutii, ni vizuri tuweze kuangalia hili neno, tuweze kulitii. Kumbuka Joshua aliambiwa kwamba mlandi utatii hili neno, basi nitakubariki, nitakupatia urithi, nitakupatia ushindi. Na kwa hivyo tunapoendelea na kuona hili neno litatusaidia kuweza kumtii Mungu. Na wewe ambao uko pale hujaokoka, hujapatia Yesu maisha yako, hii ni nafasi njema sana ya kuweza kupatia Mungu maisha yako. Maana katika hii wakati ni wakati ambapo tuko katika uhatari, tuko katika ule mwisho wa wakati. Na kwa hivyo ni vizuri uweze kupatia Yesu maisha yako, maana mbinguni hautaenda kama hujaokoka. Mbinguni hautaenda kama hujapatia Yesu maisha yako. Kwa hivyo ni nafasi njema kama hujapatia Yesu nafasi yako ya kuokoka, ningependa kukuombea, tuombe pamoja na wewe. Tumesikia kwamba ushindi ambao tunatarajia utapatikana tukitii neno la Mungu. Najua kwamba sio mimi wa kwanza kukuhubiria ama kukupatia hili neno, kuna wengi ambao wamefanya hivyo, lakini Mungu anasanitumia nikuelekeze siku ya leo upate kumpokea Yesu kuwa kama mwokozi wa maisha yako. Labda ulikuwa unasema kwamba siwezi okoka because I'm a drug addict, ama siwezi nikaokoka kwa sababu ni I'm an alcoholic addict. Na siku ya leo nashukuru Bwana kwa sababu hili jambo limefanya hata kama ni all the bars are closed. Na kwa hivyo unaweza kutumia hii nafasi kuweza kutoka katika ile maisha ya utumwa wa pombe na uweze kupokea Yesu kumfanya kuwa mwokozi wa maisha yako. Maana tumesikia kwamba kama tutaingia mbinguni, kama tunataka ushindi, lazima tuweze kutii neno la Bwana. Na kwa hivyo ningependa tuombe na wewe hujaokoka tunapoenda kumalizia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kumbuka those 5 points, they are very important, that the word of God will help us to know where you are going and where we are. At the same time, it is the word that will give us wisdom, and also it will also give us success in whatever we are doing, whether it is in business and all this, and even as a nation. The success that we are in need of, it is only the word of God that will give us. And so point number 4, it will help us to live a clean life. At the same time, it will help us to obey the Lord. Very important. And we are able to see that the book of Psalms 119 Verse 33 and 35. And so that is the word of God. And so I want to pray with you who are there and you are listening to me and yet you're not born again. I just want to lead you to Christ because it is also very important. Na kwa hivyo utarudia haya maombi nyuma yangu na upokee Yesu ukiwa pale nyumbani, na kutoka pale hata kama uko mbali, ni vizuri uangalie kanisa ambalo linahubiri neno la Mungu, ambalo linaamini ubatizo wa maji mengi, na pia linaamini kujazwa na Roho Mtakatifu, na pia linaamini Biblia. Tafuta ile kanisa pale na Mungu atakubariki. Najua kwamba utalishwa pale na ni jambo nzuri. Kwa hivyo utarudia haya maombi nyuma yangu upate kupokea Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako na kupatia moyo wangu. Kutoka siku ya leo ninatamani kukupatia moyo wangu. Naomba ukaniongoze, naomba ukanielekeze katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti maana umenipokea kama mwana wako ndani ya ufalme wako. Na ni katika jina la Yesu nimeokoka na nimeamini. Amen. Kwa hivyo kama umerudia hilo ombi, ni vizuri ujue ya kwamba umepokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, na ni vizuri utafute ushirika mahali ambapo utashiriki, utalishwa neno la Bwana. Na pale unasikia kutoka nyumbani, labda ni mgonjwa, or rather you are in fear, you don't know what to do, where to go because of anxiety due to the situation that is in our nation. I want us to pray with you that the Spirit of God will encourage you. The Spirit of God will see you through in the mighty name of Jesus. And maybe you are there, you have a need, kuna hitaji fulani ambalo uko nalo, ningependa tuombe na wewe ya kwamba Bwana akakutana na mahitaji yako kadri utajiri wake ndani ya Kristo Yesu. And so kama ni mgonjwa, unaweza ekelea mkono wako mahali wewe ni mgonjwa, and as I pray, I want to believe that the Lord is going to release healing in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. So I want to pray. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, I want to thank you and also to bless your holy name. Thank you for my listener who is there listening, oh God Almighty, your word. I pray that God Almighty will also minister insight of your word, minister revelation, understanding of your word in the mighty name of Jesus Christ. I want to speak breakthrough in the name of Jesus, even as they go through the word. As you have told us that this is a reflecting moment when we are, oh God Almighty, in isolation, when we are, oh God Almighty, in our home. Bible says that we pray in secret, but Lord, you answer openly. So I pray that, Lord, you touch the life of your people in the mighty name of Jesus. As Paul, oh God Almighty, said in the book of Timothy, that the Lord, as he will reflect, will give us insight. I pray for that insight in the mighty name of Jesus. And also to pray for my brother and my sister who is there and he is sick. I pray for healing in the mighty name of Jesus. I declare that, oh God, it is well with you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive your healing now in the mighty name of Jesus Christ. Walk in victory in the name of Jesus Christ. Father, Lord, I thank you even because of my dear listeners. May you bless them in whatever they are doing, because your God is able to bless. I also pray for the offering as your people, oh God Almighty, honor your word in giving whatever, Lord, you have blessed them with, oh God. I pray that, Lord, you shower blessings over their lives in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord, because you are gracious and you are almighty. I want to pray this, trusting and believing in Jesus' name. Amen. Kwa hivyo Mungu akubariki sana wewe ambao umerudia haya maombi ya kuokoka. Nashukuru Bwana kwa sababu umepatia Yesu maisha yako. Wewe ambao ulikuwa mgonjwa, amini haya maombi ya kwamba tumeomba na umepokea uponyaji. Na pia wewe ambaye uko pale na labda unasema nitafanya nini na ili niweze kutoa offering, ni vizuri nikupatie namba yetu ambayo utaitumia kuweza kutuma sadaka zako. Ni vizuri your offering, your tithe and also your thanksgiving, very important. But as you send it, reflect, na ni jambo ambalo litatusaidia. Na kwa hivyo my number is 0713 462 004. 0713 462 004. That is my number. Unaweza kuiona pale kwa Facebook, utaiweka kwa Facebook na pia kwa YouTube mahali ambapo I was doing a lot of some interview. My number is there. So please, you can use that number to send your tithe and also your offering. Very important, kwa sababu hii kazi ya Mungu lazima iendelee na hii kazi ya Mungu lazima itasimama. Kwa hivyo mpaka wakati mwingine nasema Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Amen. God bless you. Have a nice time. Amen. Hallelujah. Amen.
Verse 113. Bible says, "I hate those who are undecided about you, but my choice is here. I love your laws." And so kwa hivyo neno la Mungu kulingana na hiyo Zaburi tunaweza kuona ya kwamba linaongea kinagaubaga vile neno la Mungu linaweza kutuelekeza, vile neno la Mungu linaweza kutuongoza katika wakati kama huu, maana neno la Mungu lina uwezo wa kufanya mambo, kutufungua macho katika ile hali. Na kwa hivyo ni jambo nzuri kuweza kuingia kwa neno na kuweza kuona vile neno linaweza kutusaidia wakati kama huu. Bwana asipewe sifa. Na kwa hivyo the law of the Lord is there and it will help us, it will teach us on and by following what the Lord is saying, I want to believe our future is in the word of God. Na kwa hivyo the right that newspaper reporters and the media, I want to believe ya kwamba tumekuwa tukisikia hizi habari kutoka kwa magazeti, tumesikia hizi habari kutoka kwa wanahabari wetu, tumesikia habari kutoka kwa social media every now and then because we have a phone with us. But we want to thank God because this word iko na hatima ya maisha yetu, iko na hatima ya taifa letu, iko na hatima ya dunia nzima. Six, nimeisoma yote about the love of God, ghadhabu ya Mungu vile itakuja moja kwa ingine. Na kwa hivyo nimekuja kugundua ya kwamba neno la Mungu kuna mahali sasa tuko, maana imeongea juu ya magonjwa, imeongea juu ya the locust. Tunafaa kujitayarisha na kukaa tukiwa tayari, maana kurudi kwa mwana wa Mungu hakuko mbali sana. Na kwa hivyo ni kupitia tu kwa neno tutaweza kujua tuko wapi na tunafaa kufanya nini wakati kama huu. Kuna hii hali ambayo tumeelekezwa verse 113. Bible says, "I hate those who are undecided about you, but my choice is here. I love your laws." And so kwa hivyo neno la Mungu kulingana na hiyo Zaburi tunaweza kuona ya kwamba linaongea kinagaubaga vile neno la Mungu linaweza kutuelekeza, vile neno la Mungu linaweza kutuongoza katika wakati kama huu, maana neno la Mungu lina uwezo wa kufanya mambo, kutufungua macho katika ile hali. Na kwa hivyo ni jambo nzuri kuweza kuingia kwa neno na kuweza kuona vile neno linaweza kutusaidia wakati kama huu. Bwana asipewe sifa. Na kwa hivyo the law of the Lord is there and it will help us, it will teach us on and by following what the Lord is saying, I want to believe our future is in the word of God. Na kwa hivyo the right that newspaper reporters and the media, I want to believe ya kwamba tumekuwa tukisikia hizi habari kutoka kwa magazeti, tumesikia hizi habari kutoka kwa wanahabari wetu, tumesikia habari kutoka kwa social media every now and then because we have a phone with us. But we want to thank God because this word iko na hatima ya maisha yetu, iko na hatima ya taifa letu, iko na hatima ya dunia nzima. Six, nimeisoma yote about the love of God, ghadhabu ya Mungu vile itakuja moja kwa ingine. Na kwa hivyo nimekuja kugundua ya kwamba neno la Mungu kuna mahali sasa tuko, maana imeongea juu ya magonjwa, imeongea juu ya the locust. Tunafaa kujitayarisha na kukaa tukiwa tayari, maana kurudi kwa mwana wa Mungu hakuko mbali sana. Na kwa hivyo ni kupitia tu kwa neno tutaweza kujua tuko wapi na tunafaa kufanya nini wakati kama huu. Kuna hii hali ambayo tumeelekezwa.